Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani wal akhwati, alyawm biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu wa kiume na wa kike, leo Allah akitupendelea, nantaqilu, tutaondoka fi darsi rabi, katika somo letu la nne. Madha nataallam, tunajifunza nini katika darasa letu la nne? Nataallam albaitu fil baiti, nyumba ndani ya nyumba. Asili ya hilo neno albaitu tunaona kwamba ni maarifa. Maarifa ni jina lililoanza na alif na lamu, halafu huwa linabeba dhamma, linabeba dhamma. Albaitu fil baiti, nyumba iko ndani ya nyumba. Herufi fi inamaanisha ndani. Mathalan, subhana yaqul fi nari, ndani ya moto, au fil jannati, ndani ya pepo. Sawa, eh? Fil masjidi, ndani ya msikiti. Kwa hiyo albaitu nyumba, fil baiti ndani ya nyumba. Almaktabu meza, ala almaktabi juu ya meza. Almasjidu fil masjidi, eh? Almasjidu msikiti, fil masjidi ndani ya msikiti. Asariru kitanda, ala sariri juu ya kitanda. Kwa tumesoma herufi mbili, fi inamaanisha ndani, ala inamaanisha juu. Sawa, hiyo ni rakamu alif, nambari hiyo. Aba aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Hili ni swali, na wewe unaweza kumuuliza rafiki yako, aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Huwa fil ghurfati, yeye yuko chumbani. Wa aina Yasiru, na yuko wapi Yasir? Huwa fil hammami, yeye yuko chooni. Wa aina Aminatun, na yuko wapi Amina? Hiya fil matbakhi, yeye yuko jikoni. Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Huwa ala almaktabi, kitabu kiko juu ya meza. Wa aina saatu, iko wapi saa? Hiya ala alsariri, saa iko juu ya kitanda. Turudi katika aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Akasema huwa ala almaktabi, kitabu kipo juu ya meza. Katumia dhamiri huwa kwa sababu kitabu kina sifa ya kiume. Kwa hiyo dhamiri huwa unaweza ukaitumia katika hali mbili. Hali ya kwanza unaitumia jinsia binadamu, mfano kama alivyoeleza aina Muhammad, ukasema huwa. Aina kitabun, umesema huwa. Kwa hiyo kitu na mtu katika ishara al-ba'id, dhamiri kama hiyo unaweza kutumia katika njia hiyo. Au unaweza kuulizwa aina Muhammad, ukasema Muhammadun fil ghurfati. Baada ya kutumia dhamiri huwa ukatumia jina, sababu dhamiri inakuja baada ya kuondoka jina lililokusudiwa. Umeulizwa aina Muhammad, ukasema Muhammadu fil ghurfati, au ukasema huwa fil ghurfati, ibara sawa. Sentensi zote mbili ziko sawa sawa. Sawa. Almatbakhu, jikoni, ameandika hapo. Na aina ni dharfi inayoulizia wapi. Kwa hiyo unaweza kuitumia kwa ibara tele. Aina sikinu, kisu kiko wapi? Aina alhaqibati, mkoba wangu uko wapi? Cha msingi baada ya kutumiwa katika ismu, mathalan aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Angalia kitabu kina sifa gani. Ikiwa kina sifa ya kiume utakitaja huwa ala almaktabi, kitabu yani huwa ala almaktabi, kiko juu ya meza. Au tasjibu alkitabu ala almaktabi, kitabu kiko juu ya meza. Au alkitabu ka, kitabu chako fi haqibati, Kimo ndani ya mkoba wangu. Haya, ajibi anil asilati taliya, jibu masala yafuatayo. Aina alkitabu, unatakiwa ujibu. Aina Muhammadu, hapo unatakiwa ujibu. Aina saatu, utasema hiya fil matbakhi, saa iko jikoni. Aina Yasirun, Yasirun fil madrasa au huwa fil madrasa. Aina Aminatun, Aminatun fil ghurfati, au utasema hiya fil ghurfa. Halafu akakauliza Aminatun fil ghurfati, je, Amina yuko chumbani? Kama yupo chumbani utasema naam, hiya fil ghurfati, ndio yeye yupo chumbani. Au utasema naam, Aminatun fil ghurfati, Amina yupo chumbani. Ayasiru fil matbakhi, je, Yasir yuko jikoni? Kama hayupo jikoni utasema la, huwa fil ghurfa, hapana, yeye yuko chumbani, hayupo wapi? Jikoni. Man fil ghurfati, nani aliyeko chumbani? Abi fil ghurfa, baba ndiye aliyeko chumbani. Waman fil hammami, na nani yupo chooni? Ibni fil hammam, yule mtoto wangu ndiye aliyeko chooni. Au tamtaja jina Qasimun fil hammami, Kasimu ndo aliyeko chooni. Madha ala almaktabi, kuna nini juu ya meza? Ala almaktabi kitabun, juu ya meza kuna kitabu. Madha ala sarir, kuna nini juu ya kitanda? Ala sariri wisadan, juu ya kitanda kuna nto. Iqra waktubi, soma na uandike. Maa dhabiti awakhira kalimat, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Almadrasatu, fil madrasati, fil baiti, albaitu, alghurfatu, alhammamu, fil matbakhi, almaktabu, ala almaktabi, ala sariri, ala alkursiyi, sariru, ala alkitabi, fil masjidi. Iqra waktubi. Atalibu fil jamia, mwanafunzi yuko chuo kikuu. Aina tajiru, yuko wapi mfanya biashara? Huwa fi dukani, yeye yupo dukani. Arrajulu fil masjidi, kijana yuko msikitini. Aina Zainabun, yuko wapi Zainabu? Hiya fil ghurfati, yeye yuko chumbani. Alqalamu ala almaktabi, kalamu iko juu ya meza. Aina alwaraqu, iko wapi karatasi? Huwa ala almaktabi, karatasi ipo juu ya meza. Aina almudarris, huwa fil fasli, yeye yuko darasani. Aina Yasirun, yuko wapi Yasir? Huwa fil mirhadhi, yupo chooni. Ashamsu walqamaru fi samai, jua na mwezi ipo mbinguni. Man fil fasli, nani aliyeko darasani? Arakamu alif: Muhammadun, Khalidun, Hamidun, Yasirun, Ammarun, Saidun, Aliyun, Abbasun, Aminatun, Zainabu, Fatimatun, Maryamun, Aishatun, Khadijatun, Safiyatun, Ruqayyatun. Iqra waktub ma'a dhabiti awakhir kalimat. Hamidu, Zainabun, Aminatun, Ammarun, Saidun, Fatimatun, Maryamun, Aliyun, Khalidun, Abbasun, Aishatun, Muhammadun, Safiyatun, Khadijatun. Thumma yaqul muallif, kisha anasema huyu mwandikaji kitabu, ba albaitu min albaiti, almasjidu ila almasjidi. Anatufunza nini? Mina ila. Herufi mina inamaanisha kutoka. Yani katika lugha ya Kiarabu huwezi kutengeneza sentence inayosema natoka Bila kutumia mina. Mfano, ana min Amerika, mimi natoka Amerika. Ana min Sudan, mimi natoka Sudan. Ana min almadrasa, mimi natoka madrasa. Ana min as-suqi, mimi natoka sokoni. Ana min qarya, mimi natoka shamba. Ana min arif, mimi natoka kijijini. Na herufi ila inamaanisha kwenda au kuelekea au kuonyesha kitu. Mfano, adhhabu ila almadrasati, idhhab ila firauna. Hii nionyesha ni kwenda. Na afala yandhuruna ila alibili, hapo inaonyesha mwelekeo, sawa eh? Hapo inaonyesha mwelekeo. Kwa hiyo herufi ila itakuwa ina maana tatu hapo. Haya, almudarrisu min aina anta, unatokea wapi wewe? Mudarris anauliza min aina anta, unatokea wapi wewe? Muhammad, ana min al-Yaban, mimi natoka Yaban, Japani. Oh, ana min al-Yaban, mimi natokea Japan. Almudarris, wa min aina Ammaru, na anatoka wapi Ammaru? Huwa min as-Swini, yeye anatoka China. Yani Ammaru min as-Swini, Ammar anatoka China. Tumesema unaweza kutumia herufi au kutumia na afwan, unaweza kutumia dhamiri au unaweza kutumia jina. Wa min aina Hamidun, na anatoka wapi Hamidu? Huwa min alhindi, yeye anatoka Hindi, Pakistan huko kwa Bombay, India. Huwa min alhindi, yeye anatokea India. Almudarris, aina Abbasun, yuko wapi Abbasi? Muhammad kharaja, anasema Abbasi ametoka. Aina Abbasun kharaja. Almudarris, aina dhahaba, ametoka ameenda wapi? Dhahaba ila almudir, ameenda kwa mwalimu mkuu. Mudarris, wa aina dhahaba Aliyun, na amekwenda wapi Ali? Muhammad dhahaba ila almirhadhi, ameenda chooni. Mirhadhi, ameenda chooni. Kwa tunaona herufi min jinsi ilivyokwenda kutumika katika utumiaji wa lugha hii ya Kiarabu. Tamarin, mazoezi. Tuko katika mazoezi. Ajibi anil asilati alatia, jibu masala yafuatayo. Min aina anta, wewe unatokea wapi? Utaniambia ana min al-ummi, mimi natoka kwa mama. Ana min baiti akhi, natoka nyumbani kwa kaka. A anta min al-filbiyin, hivi wewe unatoka Filbiyin? Utasema naam, ana min al-filbiyin. Filbiyin, ndiyo mimi natoka Filbiyin. Man min Sin, nani anatoka China? Aliyun min as-Sinin, Ali ndiye anayetokea China. Min aina Hamidun, anatokea wapi Hamidun? Hamidu min jazirati Khadara, anatokea Bemba kisiwani huko. Aina dhahaba Abbas, amekwenda wapi Abbas? Dhahaba ila almasjidi lisalati al-isha, ameenda msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya Isha. Dhahaba Aliyu ila almudir, hivi Ali amekwenda kwa mwalimu mkuu? La, dhahaba ila almaktabi, hapana, ameenda zake ofisini. Iqra waktub ma'a dhabiti awakhir kalimati. Alghurfatu, iqra soma, waktubi na uandike, ma'a dhabiti, pamoja na kudhibiti, awakhir kalimati, mwisho wa maneno. Alghurfa, min alghurfati, min alhammami, almirhad, ila almirhad, alyaban, Filbiyin, min alhindi ila swini. Hizi ni mufradat. Iqra waktubi. Min aina Fatima? Hiya min alhindi. Anatoka wapi Fatima? Yeye anatoka China. Min alhindi, anatoka India. Kharaja almudarrisu min alfasli, ametoka mwalimu darasani. Wa dhahaba ila almudir, na amekwenda kwa mwalimu mkuu. Dhahaba tajiru ila dukani, tajiri ameenda dukani. Kharaja Hamidu min alghurfa wa dhahaba ila alhammam. Kharaja Hamidun, ametoka Hamidu, min alghurfati, chumbani, wa dhahaba ila alhammami, na amekwenda kwake chooni. Man kharaja min alfasli, nani aliyetoka darasani? Kharaja talibu min almadrasati, ametoka mwanafunzi madrasa.
Wa dhahaba ila suq, na amekwenda sokoni. Khadijatu min as-Swini wa Khalid min al-Yaban, Khadija anatoka China na Khalid anatoka Japani. Daa fi lfaraghi fi ma yali, eka katika sehemu zilizo wazi yafuatayo. Harfan jarri munasiban, herufi ya jari yenye kunasibiana. Alkitabu, hapo imeandikwa man, ila, fi, ala. Alkitabun, almaktabun, talibun, faslun, dhahaba hamidun, jamian, kharaja almudir, almadrasa, dhahaba muhammadun, Swin, alyaban. Alkalimatu jadid: almadrasatu, matbakhu, alban, alyabanu, mudirun, alfaslu, alghurfa, sinun, dhahaban, hammamun, jamian, hindun, kharajan, mirhadhun, suqun, filbiyin. Fi, ala, min, ila, min hurufi jar. Chini anasema fi, ala, min, ila, min hurufi jar. Hizo ni katika herufi za jari. Shukran wa jazakallahu khair. Kwa wale ambao kwamba hawaja subscribe channel yetu hii Najati TV Online, tunawaomba wa subscribe, wa share pamoja na kucomment.